Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajab Wakili Kabonga, the one only in town DJP, ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukafollow page zetu na kuzilike pia, ili tufanye wa kwanza kwa unapata kila habari kutoka kwetu. Ni kwamba mtumishi wa Mungu kutoka nchini Marekani Rehema Ilondo atakuwepo hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na itakuwa ni kuanzia tarehe 30 za mwezi huu wa 8, 31 na kuendelea, ambako atakuwa iko na mikutano mikubwa jijini Bukavu ambayo ataifanya kwa ajili ya kuweza kuwafungua wale wote wenye matatizo ya kindani, matatizo ya kiafya, matatizo mengi tu, kwa sababu ni mtu mwenye kuwa na karama na nguvu za kimungu ndani yake. Kwa hiyo wananchi wote wa Kongo, wale ambao wako Bukavu, mnahitajika, mnaomba wote kuweza kufika ili muweze kupata huduma hiyo ambayo itatolewa na mtumishi wa Mungu Rehema Ilondo akishirikiana pamoja na Revera Pasteur Ilondo Dunia. Nafikiri itakuwa ni jambo la maana sana uweze kufika Bukavu, usikose kufika. Pia Kamanyola msikose kufika ili muweze kupata baraka yenu ambayo inakuja ikiwatafuta kutoka nje ya Afrika. Ni kwamba Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kumtaja hadharani Bwana Joseph Kabila Kabange kuwa ndiye adui namba moja wa Kongo na ndiye ambaye anayumbisha usalama na ndiye ambaye anatarajia ama inasemekana kwamba anataka kuipindua nchi. Kwa hiyo vita kati ya Joseph Kabila Kabange na Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo inaanza upya, na hiyo inakuja baada ya rais kuweza kugonjwa na hivyo kupelekwa nchini Ubelgiji ambako alikwenda kufanyiwa matibabu. Hizi ni habari za ndani kutoka ndani ya ikulu ya rais, na baada ya kurecover aliweza kuzungumza na waandishi wa habari wa DRC ambao walikuwepo kule na kusema kwamba swali lilikuwa ni kutaka kujua namna jinsi serikali iko inaenda na mambo ya nchi jinsi haya kaikai sawa. Yeye rais anafikiria nini kinaweza kawa ndio tatizo. Akasema kwamba shida kwanza ni wapinzani, kwamba wapinzani wenyewe kwanza hawaielewi serikali yake, hawaikubali serikali yake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kukaa chini na kuweza kutafuta suluhu kwa ajili ya kufanya kuendeleza nchi. So akawataja baadhi ya wapinzani pale kama Martin Fayulu, Moise Katumbi na pia akagusia Joseph Kabila kwamba yeye kwanza alikimbia uchaguzi. Sawa, hakutaka kushiriki katika uchaguzi, na yeye ndiye kiongozi mkubwa wa AFC Alliance Fleuve Congo ya Bwana Corneille Nangaa. Kwa hiyo ukisema Alliance Fleuve Congo unasema pia M23 na unasema pia RDF, na kubwa zaidi hapo utakuwa unamtaja moja kwa moja Bwana Paul Kagame pamoja na Museveni ambao wako wanaisupport kwa kiasi kikubwa M23 na hii RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo kuendelea kufanya fujo na kuleta kusababisha mauaji makubwa ndani ya Kivu ya Kaskazini na uporaji wa mali maeneo ya Kivu ya Kaskazini, na hivyo kufanya wananchi kuhangaika na kukosa hata mkate wa kila siku. Kwa hiyo hilo ndilo swala ambalo kila mtu anajiuliza, kama rais wa nchi ameweza kumtaja Bwana Joseph Kabila kuhusika katika uasi, hili lina maana gani? Lina impact gani? Nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kuweka haya mambo yakae sawa? Maana hii ni vita ya waziwazi, ni vita ya hadharani ambayo inakwenda kuzuka. Hii vita inakwenda kuanza upya kama watu wasipoangalia kwa jicho la kipekee sana, sababu kitendo cha rais kumtaja rais mstaafu ambaye alimwachia madaraka kwamba yeye ndiye anayesababisha kuyumbisha usalama na yeye ndiye ametengeneza na kuidhamini kikundi cha uasi cha uhalifu. Bwana Joseph Kabila mpaka sasa hivi amekaa kimya, hajazungumza chochote wala hajachangia lolote isipokuwa tu wananchi wake, watu wake wa chama chake, hao ndio wako wanajiweka kimbelembele na kuanza kuzungumzia juu ya Joseph Kabila kwamba ni ukosefu wa adabu wa rais ambaye yupo madarakani, pia ukosefu wa heshima, maneno mengi yako yanasemeka dhidi ya zile kauli za rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliyozungumza akiwa yuko nchini Ubelgiji, kulingana na hali ya usalama ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yote yanakuja kulingana na nini? Kwanza tuanzie hapa. Siku kadhaa zimepita katika hifadhi, katika nyumba ya Bwana Joseph Kabila na mkewe Marie Olive Lembe, vijana wa Force du Progres, hao ni wanachama wa UDPS, waliweza kufika pale wakiwa na kikundi cha vijana wengi na kwenda kusababisha vurugu, fujo na hivyo kuweza kuharibu baadhi ya miundombinu pale kwa GLM, kwenye nyumba hiyo ya rais mstaafu, na hivyo kuvuruga kabisa, kuvuruga kitu ambacho kiliweza kumkasirikisha vibaya mno mke wa rais mstaafu Mama Olive Lembe, na hivyo kuweza kutaja mambo mengi huku akisema kwamba mume wake ndiye ameweza kuwapa watu wengi nafasi ya kuonekana kuwa watu, nafasi ya wao kuvaa suti, nafasi ya wao kuonekana. Baada ya pale Mama Olive Lembe akaenda mbali zaidi. Yote ambayo alikuwa yuko anasema ilikuwa ni kutaka kuonyesha kwamba ni wao ndio waliompa Felix pamoja na UDPS mamlaka, kuwapa pouvoir, na wao ndio waliwafundisha wao kuvaa vizuri, kuishi vizuri. Kama leo ni watu katika watu wako wanapata fedha ni kulingana na ile. Sasa ile ikaleta ile chachu kidogo ndani ya UDPS na ndani ya FCC ambayo ni platform inaongozwa na autorite morale Bwana Joseph Kabila Kabange. Na baada ya pale wale wanachama wa UDPS wa Force du Progres wakaweza kutoa speech yao na kusema kwamba kama walikwenda pale ni kwa sababu lile eneo ambalo Joseph Kabila amejenga sio eneo lake, ni eneo la wazi, ni barabara ambayo iko wazi na watu wanapita, lakini wao waliweza kuzuia ile barabara wakati wako madarakani na kukamata karibia mitaa yote wakaifanya kuwa ya kwao. Na watoto ambao wanaishi pale mjini wanajua historia ya ile maeneo kwamba tokea ukoloni yale maeneo ni maeneo ya wazi ya umma ya serikali ambayo kila mtu anaruhusiwa kupita. Lakini kwa nini wao Joseph Kabila na mke wake waliweza kuchukua yale maeneo yote na kuyafanya kuwa ya kwao? Ndio maana walikuwa wanakwenda ili kuweza kuweka mambo sawa. Na itafahamika tu pia mwaka jana, kama ya mwaka jana hivi, serikali iliweza kubomoa baadhi ya kuta ambazo zilikuwa zinajengwa na Joseph Kabila pale maeneo ya GLM ambako alikuwa anayafanya kuwa ya kwake na ilikuwa ni eneo la watu wote kupita. Kwa hiyo alikuwa anachukua eneo za watu, eneo za serikali za wazi, anazifanya kuwa zake kiasi kwamba mtu hawezi kupata njia ya kupita. Sehemu ambako ungetumia dakika 3 tu kwenda, dakika 4 5, inabidi uzunguke karibia lisali moja ili uweze kufika sehemu. Kutoka sehemu kwenda sehemu unazunguka mara 3 mara 4 ili uende. Kwa hiyo ile iliweza kuwakasirikisha watu na kufanya serikali kwenda kubomoa pale. Sasa mwaka huu kuna sehemu zilikuwa pia zinabakia bakia, kwa hiyo watu wa Force du Progres wakawa wanakwenda kupafukua fukua. Na pia kitu kingine cha pili wanasema kwamba walikuwa na habari kwamba kule ndani kulikuwa kuna silaha ambazo bwana Joseph Kabila anazihifadhi kwa ajili ya kuweza kuiteka nchi, yani kuweza kufanya mapinduzi na kuyumbisha usalama. Hivyo ndio vitu ambavyo viliwafanya vijana wa Force de Progres kuweza kufika pale na kwenda kuleta zile vurugu na kuharibu haribu vitu, wakifanya ukaguzi ndani ya nyumba ya mama Olive Lembe. Unaona? Sasa hapo ndiko chachu ilipoanza kupanda, pressure ikapanda. Baadaye rais alivyofanya interview na Top Congo FM kupitia Kisalu Sakweno huko nchini Ubelgiji, na akamtaja Bwana Joseph Kabila kwamba yeye ndiye anayesupport M23 na Alliance Fleuve Congo. Unaona? Sasa hili swala likaleta msisimko mkubwa, likaleta sura nyingine, tafsiri nyingine ambayo watu wanajiuliza na pia hata sisi tunajiuliza. Sasa kama serikali, maana ukisema rais unasema serikali yake vile vile, maana yeye ndiye anayeongoza na rais yuko na mamlaka ya kusema kwamba kuambia wakuu wa mahakama na wakuu wa sheria kwamba mchunguzeni mtu fulani, jinsi ninavyomuona atakuwa sio mtu mzuri. Sasa kama unajua, kama rais anajua kwamba Bwana Joseph Kabila ndiye Corneille Nangaa, anashindwaje ama serikali ya Kongo inashindwaje kumkamata? Ili swala la kushinda huko unazungumzia ya mambo kwa mitandao, Rais huko unazungumzia mambo kupitia vyombo vya habari kwamba mtu fulani ndiye mbaya, mtu fulani ndiye anayumbisha usalama, mtu fulani ndiye anafanya nisiendelee. Sasa unashindwaje kumkamata? Kwa sababu hata kipindi wanaingia madarakani, kipindi Felix anachukua madaraka, alikuwa analia hivi hivi kwamba kama sifanyi kitu ni kwa sababu FCC wananikwamisha nisiweze kuleta maendeleo. Kila nikijaribu kufanya mipango kwa ajili ya maendeleo, FCC wananikwamisha. Kila nikijaribu, FCC wananikwamisha. Sasa ikaja ikafikia wakatengana FCC Cash, wakaenda wakatengeneza Union Sacrée. Tena Union Sacrée hiyo hiyo anaendelea kulalamika kwamba kama nchi haiko inaendelea ni kwa sababu ya Joseph Kabila ndiye anayesupport, ndiye anayemsupport Corneille Nangaa na Alliance Fleuve Congo, yeye ndiye analeta vurugu ndani ya nchi, ndio maana hawafanyi kitu, ndio maana hivi na hivi. Sasa kwa nini wasimkamate Joseph Kabila kama kweli yeye ndiye anayehusika na yeye ndiye anayeisupport Alliance Fleuve Congo? Kwa sababu Eric Kuba ambaye alikamatwa akiwa kama mshirika wa Corneille Nangaa, yeye aliweza kuongea bayana na akataja majina mengi, listi ndefu ya watu ambao wanaisupport Alliance Fleuve Congo, na alimtaja pia Bwana Joseph Kabila na akawataja pia watu wengine ambao ni viongozi wa serikali hii yake ya Union Sacrée, akawataja ndani, na pia akamtaja Bwana Olenga Nkoi na wengine na wengine na wengine. Sasa katika wale wote ambao waliweza kutajwa ambao wanafanya kazi ndani ya serikali ya Felix, hakuna hata mmoja ambaye amekamatwa. Na yeye Rais Felix au wengine wote yeye hakuwasema, akakimbilia kumsema tu Bwana Joseph Kabila Kabange kwamba yeye ndiye anahusika pakubwa kuweza kuisupport Alliance Fleuve Congo na M23 pamoja na RDF ya Rwanda. Sasa anashindwaje ama serikali inashindwaje kumweka nguvuni Bwana Joseph Kabila Kabange kama kweli yeye ndiye anahusika na hili swala? Na hii ni onyo kubwa kwa wale wote ambao wako wanaisupport M23, ambao wako wanaisupport Alliance Fleuve Congo, kwamba serikali iko inaona, iko macho. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake na kina muda wake vile vile. Siwezi nikazungumzia hili swala sana, tunachunga tuone serikali itachukua azimio gani, maana rais tayari amekwisha kuongea. Na kama rais amekwisha kuongea, sasa tunasubiria, je, Bwana Kabila atawekwa nguvuni, atawekwa mikononi mwa sheria ili aweze kutuambia Corneille Nangaa silaha anazipata wapi na mambo mengine anayapata wapi, na yeye kwa nini anashindwa kabisa akiwa kama rais mstaafu unashindwa kabisa kuingia kutafuta njia ya kutatua matatizo ya nchi kweli?
Hili swala lina wasiwasi kwa mtu wa kawaida, kwa mtu wa akili za kawaida, lazima ajiulize kwa nini rais mstaafu anashindwa kushirikiana na mwenzake ili kutafuta suluhu ya shida ambazo ziko zinakumba nchi. Ina maana hapa kuna kitu ambacho yeye pia anakijua. Unaona? Mimi sijasema kwamba Joseph Kabila yuko na wale watu, hapana, lakini kuna kitu labda atakuwa anakijua. Huu sio ukimya wa kawaida. Sasa huu ni ukimya, utakuwa ni ujinga sasa. Nchi yako we kama rais mstaafu, nchi ipo katika hali kama hii, shida kama hii, migogoro kama hii, kwa nini usiungane na mwenzako ambaye yuko madarakani, mtafute njia sahihi za kutatua haya matatizo? Unaona? So ni hivyo. Kwa hiyo tusubirie tuone nini ambacho kitafuata. Kama atawekwa mikononi, basi sheria itafanya kazi yake. Lakini kwa kwanza kupata taarifa zetu ni hivyo, like na usubscribe Baraka1 TV, na pia usisahau mikutano mikubwa ya Injili itafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na itakuwa ni jijini Bukavu pamoja na Kamanyola. Kutoka huduma kutoka kwa mtumishi wa Mungu Rehema Ilondo kutoka nchini Marekani, ambaye atawasili kwa ajili ya kuweza kuwafungua wale wote wenye matatizo, wenye shida, ambao wamefungwa na mapepo na shetani. Kwa hiyo fikieni pale ili muweze kupata baraka zenu na muweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP, na hii ni Baraka1 TV.